Mimi ninaitwa Mchungaji Enoch Sando, ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanza Goldbelt Field, na hapa niko na kiongozi mwenzangu.
Naitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini. Kwa kweli, Pastor Sando, unaonaje shughuli hapa nyuma yako?
Kwa kweli sisi tumesimama hapa kama mashuhuda wa kazi kubwa ambayo imefanywa na wenzetu wa NETC. Hii ni kazi ya kiume iliyofanyika hapa, na kama vile unavyoona kazi inaendelea, haijasimama. Walikotoka, walipofika ni mbali sana, na tuna matumaini makubwa kule wanakoelekea. Hapa walipofika unaona kazi inaanza kutengenezwa formwork kwa ajili ya kumimina slab ya kubeba gorofa ya kwanza, na huu ni ushindi mkubwa. Hapa wanategemea ndani ya miezi 6 ijayo waweze kuanza kutumia ofisi za hapa chini kwenye ground floor, na inawezekana. Na mimi nichukue nafasi hii kukutia moyo mshiriki wa NETC na wewe unayetazama kwamba hii kazi inawezekana kufikia kule ambako imekusudiwa.
Nilitamani kusikia kidogo kwa uzoefu ulioupitia, maana wewe ulishajenga jengo kama hili na tayari mmeshaingia mle ndani. Kwa hiyo uliposema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa jamaa kuingia baada ya miezi 6, kuna uwezekano mkubwa kama watapata ushirikiano wa kutosha kutoka washiriki.
Naam. Ni kweli kama anavyosema Pastor Mlozi, kule NGBF Nyanza Goldbelt Field, na sisi tulianza hivi hivi na tukawa na dhamira ya kutoka kwenye kupanga, tukasema tuingie tutumie ofisi zetu za kanisa, na tunafurahi kwamba tulifanikiwa kufanya simple finishing ya ground floor, na sasa tunapambana kumalizia kule juu. Tumekushaezeka, kuta zimeshawekwa vizuri. Sasa hivi plastering imeshamalizika ya ghorofa ya kwanza. Tunataka sasa kuanza kufanya finishing. Kwa hiyo ikiwa tu, na mimi naona hilo linatokea, wachungaji waunge mkono njozi hii, washiriki waungane na wachungaji, lakini pia kuunga mkono ofisi. Tukitembea kwa lugha moja, kwa usemi mmoja, inawezekana. Na wala hii sio njozi ya kuchukua muda mrefu. Na sisi tuko hapa kuomba kwamba Mungu atende, isichukue muda mrefu. Ndani ya muda mfupi jengo hili limalizike, mradi huu umalizike. Pastor Mlozi, una lipi la kusema?
Mimi niwapongeze sana viongozi wenzetu. Kwa kweli jambo kubwa kama inapotokea, wengine huwakatisha tamaa. Sisi tunaomba kuwatia moyo viongozi wa conference hii, Pastor Musa Nzumbi kama mwenyekiti, katibu Bwana Mchungaji Mwanga, pamoja na treasurer Bwana Kisimbo. Hiki kitu si kidogo, mtu asibeze. Asibeze, ni kitu kikubwa. Tulikuwa na uzoefu mdogo wa hospitali ya Pasiansi, tulipambana na Mungu akatokezea njia, na sasa hatujachoka, tunaingia kwenye phase. Unajua baada ya miaka kadhaa tutakuwa na majengo matatu makubwa kama haya. Jengo la NGBF, jengo la NETC na jengo la SNC. Na kwa kweli tunatamani katika union yetu kuwe na mageuzi makubwa, image change. Na wajamaa wanaonyesha mfano mkubwa. Kama walivyoomba mwenzangu kwamba wachungaji, kama tukikubaliana kuvuta kwa pamoja, usemi mmoja, lugha moja, malengo ya pamoja, roho mmoja, tutatokeza. Na hili ndilo aliloshuhudia jamaa yangu hapa, kwamba kule ni GBF kuna umoja mkubwa. Hapa hatuna mashaka, maana hata alipofikia si kitu mchezo. Bwana awabariki na kuwatunza, maana hili inawezekana.
Asante sana, tukutakie kila laheri mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ondoka na hili, inawezekana. Mungu akubariki.